Is just a temporary, and we need to every day to work together between me and you and the government, because we need to deal with these people effectively.
Nipe mic, nipe mic. Nipe mic.
So I will take the police there so that at least these small vehicles and small buses can pass through.
So is the ferry break down again or not?
What is it?
I'm asking if the ferry break down again or not.
Yes, there's breakdown of the ferry, and we have already talked to the central government. We are looking for the new engine. So I think in 2 days we shall rehabilitate the third ferry, and all these three will be working. So there will be no problem.
2 days.
2 days, but only we ask for today. Now, because tomorrow we will yes.
Okay. Okay. So send the police, and I will allow the people to cross for 1 hour.
Okay, no problem. I'm sending the police that side. Okay, one hour, no problem.
1 hour.
I'm sending the police. Mtakumbuka kwamba toka juzi tuna changamoto hapa ya feri. Feri yetu mnaiona iko pale, moja kubwa imesimama pale kwa sababu injini moja imeingia magugu maji, injini imefanya nini? Imeharibika. Na sasa tumebakia na feri ngapi? Mbili, ambazo sasa hivi nimeangalia ziko upande wa pili. Sasa eneo hili la feri, maximum muda wa kuweza kuvuka kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, endapo utakuwa umeshapanda kwenye feri, ni kama nusu saa. Sasa kuanzia juzi kumejitokeza tatizo la magugu maji ndani ya nini? Ya ziwa. Sasa haya magugu maji yamekuja yanaingia kwenye engine, kwa hiyo ule mchanganyiko unatokea, unaingiza maji na mafuta kwenye engine, kwa hiyo vivuko vinashindwa kufanya nini? Kufanya kazi, na engine zake zinaharibika. Kwa hiyo ndio